Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nianze kusema kwamba kwa niaba ya Waislamu wa kanda ya Ziwa, na si Shinyanga peke yake, kanda ya Ziwa ambapo tuna shirikisho la wasoma maulidi kanda ya Ziwa ambao tumepata mpaka ndugu zetu wa Rwanda na Burundi na Kongo kwa ajili ya kumwadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwaliko huu tuliupokea mapema na alhamdulillah, wengi kati yetu tulijiandaa kuja, lakini Mwenyezi Mungu katika mipango hiyo kuna baadhi yetu hakuwapangia kuja. Kwa hiyo kwa niaba yao nimwambie Sheikh Yusuf kwamba tuwatakie radhi wenzetu ambao hawakuja kwa sababu ya hayo yaliyosababisha wasifike katika shughuli hii. Lakini salamu maalum kutoka kwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh Msafiri ambao wewe unaofahamu, wana majukumu mengine ambayo yamesababisha wao wasifike. Mimi nimeombwa nitoe salamu, salamu ni hizo, lakini Sheikh Mbwera amenigusa kwa jambo moja ambalo na mimi nataka nishie hapo hapo. Innama si mtaalamu wa fani, lakini hiyo innama na mimi nakusudia nilishika pale kama ilivyo ndivyo hivyo hivyo, na mimi kama nitavyosoma ndivyo iwe hivyo hivyo. Leo hii Sheikh Dawe nimekuja kivingine kujitambulisha kwa ndugu zangu wa wenyeji na wakazi wa Tanga. Mimi dada yangu wa baba mmoja na mama mmoja kuzaliwa ameolewa na Msambaa. Wasambaa sijui wapo hapa samani, kama wapo shemeji zangu ni wafahamu inshallah. Shukran. Lakini pia binti yangu wa kuzaa mwenyewe, ameolewa na kijana wa Kizigua. Naomba kama Wazigua wapo niwatambue, maana mimi mko wenu. Wazigua kama wapo, mimi mko wenu. Kwa hiyo nikija huku nakuja kwa heshima kubwa. Nikija mjue nimekuja shemeji yenu, nimekuja mko wenu. Kwa hiyo kwa hili nilisema lifahamike hivyo hivyo kama nilivyosema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hiyo Sheikh Balilusa, sasa tukutambue Sheikh Balilusa, kwa sasa tukutambue kama shemeji au? Basi Sheikh Balilusa ametangaza kwamba ni shemeji wa Wasambaa, na walillahi alhamdu, ndio walioikuza hadhara hii, ndio walioanza kuikuza hadhara hii mpaka ifikia hapa, wakiongozwa kutoka Mkozi na Sheikh Abdallah Jamzuri ambaye leo kama kawaida kuambatana na msafara mkubwa sana wa pikipiki. Leo kulikuwa na msafara mkubwa sana wa pikipiki, ule msafara unatoka Lushoto. Tunatambua uwepo wenu na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na ukisema umtaje kila mtu mmoja mmoja kutoka Lushoto hapa hutaweza.
Lakini kutoka Zanzibar wapo jumla, wapo watu 10 wakiwemo na Ahbabu Rasuli ya Zanzibar wakiongozwa na Amiri Salum. Amir, tunatambua uwepo wako, Mungu ulipe kila la kheri. Lakini kutoka Dar es Salaam, wote tuliotoka Dar es Salaam, mimi nimetoka Hedaru na Dar es Salaam, pamoja na kuwepo Darweshi Dume. Simama Darweshi.
Sallallahu ala Sayyidina Muhammad.
Huyu ni Darweshi Dume kutoka Dar es Salaam, ni maarufu. Lakini tunaongozwa na kaka yetu katika kwa hali zote, Sheikh Walid Bilhad ambaye amekuja na msafara mkubwa, na unayemuona kila alitoka Dar es Salaam watakuwepo chini ya msafara wa Sheikh Walid Al-Hadi. Tunaye hapa walillahi alhamdu, wakiwemo na ahbabu rasuli wote wako chini ya Sheikh Walid Al-Hadi, kwa kila alitoka Dar es Salaam, bila kusahau khusus. Na wakati mwingine katajwa amu alafu pia na hasu ikatajwa litambihi ala mazia. Yuko mzee wetu Abdallah Feleshi ambaye ni kiongozi wa watu wote wa Mikumi, na pia yuko Athmani Kazi, mzee wa kipenga cha mwisho. Athmani Kazi huko watu wanakupenda sana, sijui kwa nini, lakini hebu simama kidogo watu wafurahi. Lakini sambamba na hili, Athmani Kazi leo alichezesha fainali ya Ahbabu Rasul na vijana wa hapa Hedaru katika kombe linaloitwa Maulid Cup, na mabingwa wamekuwa ni Ahbabu Rasul. Basi maiki hii tuipeleke kwa Sheikh Walid Al-Hadi.
Sallallahu ala Muhammad.